Kilichoibuka mwishoni mwa miaka ya 90 kama mmoja wa wapachika mabao mahiri kwelikweli, na akazitoa udenda timu zote kubwa hapa nchini wakati huo Simba na Yanga. Mwishowe walikuwa ni Dar es Salaam Young Africans waliofanikiwa kumleta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Wewe bwana, ulishukia stendi gani wakati unakuja Dar es Salaam?
Sikushukia stendi na nashukuru Mungu kwamba nililetwa moja kwa moja na private mpaka nafika hotelini.
Uliletwa na ndege? Da! Si mchezo. Eh?
Ni jambo la kushukuru.
Jambo kutoka Songea private jet.
Ya.
Da! Wewe ni star kweli kweli. Vijana wa sasa hivi wanapaswa kujua kwamba kuna mastaa walitokea kabla yao na walikuja mjini wakishindwa kweli kweli. Achilia mbali mapokezi yale ya kusisimua pale Dar es Salaam. Wewe ulitumiwa ndege ya peke yako kama Cristiano. Si mchezo. Fred Mbuna, safari yako ya soka rasmi ilianzia Nazareti ya Njombe pale. Ulifanya vizuri baada ya soka ya awali na nini, timu za watoto walizocheza na nini, lakini Nazareti ndo timu ambayo haswa ilikuwa rasmi iliyokuibua watu wakamfahamu Fred Mbuna kipindi hicho, angalau kwa nyanda za juu kusini peke yake.
Ni sahihi.
Hebu tuambie kwa muhtasari pale Nazareti ulifikaje na mwalimu aliyokusajili pale alikuwa nani na ama kiongozi gani na namna hiyo, nataka kujua ulifikaje fikaje pale.
Pale nilifika kwa sababu ilikuwa ni wilaya moja ambayo ni kipindi kile kwa wilaya ya Njombe, sasa hivi ni mkoa, na tulikuwa tukicheza daraja la tatu pale, walikuwa wanatuona. Kwa hiyo walivyofanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa wakatuchukua kama wachezaji wawili watatu, tukaongezeka kwenye timu ya Nazareti na hatimaye tukaenda kucheza mashindano ya kanda. Tulipofika kule nafikiri wao wakanikubali na Mwenyezi Mungu alijaliwa tukaweza kuipandisha ile timu.
Baada ya kuipandisha ukaondoka, ilikuwaje ukaondoka?
Na baada ya kuipandisha nafikiri kipindi cha nyuma kulikuwa na ushirikiano kati ya wilaya na wilaya. Na pale kilichofanyika ni mkuu wa mkoa wa Iringa baada ya kuona kuna wachezaji wazuri pale, tukatoka tukachukuliwa wachezaji kama 8 kwenye timu tukapelekwa Lipuli ya Iringa.
Sawa sawa. Na Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Bakari Makanjira, alikuwa katibu wa FA ya Iringa pale. Alihusikaje yeye kwenye kukutoa Nazareti kuja Lipuli?
Yeye katika safari yangu ya mpira amehusika kwa kiwango kikubwa sana sana, kwa sababu alikuwa ananipa hope na alivyoona kipaji changu na alinisimamia kila sehemu na mpaka alifanikiwa, na mpaka sasa hivi tumeweza kuweka memory yake ambayo huwa tunacheza veterans ambazo zipo, tunacheza Iringa pale kwa ajili ya kumwenzi yeye.
Ndio, ndio. Bakari Makanjira alikuwa kiongozi mzalendo kwelikweli pale Iringa miaka ile ya 90, alisaidia sana soka ya Iringa.
Memory sahihi kabisa. Sahihi.
Naam, unawakumbuka baadhi ya wachezaji uliokuwa nao Nazareti baadaye walifanikiwa kama wewe?
Alikuwa ni Salumu Asumani, alafu alikuwepo kuna mtu mmoja anaitwa Grey na yeye sasa hivi mpira amesimama ni dereva, alafu George Mketo, alafu wachezaji wengi wengi.
George Mketo. Sawa, na ulipokwenda Lipuli ulikutana na wachezaji gani pale?
Nilikutana na wachezaji wengi kama Joseph Kaniki, tulikuwa naye pale, alafu hao akina George tulivyotoka wote kule tukakutana pale.
Golota.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Omari Mswaki kama unamkumbuka, Shomari Abuchwaka, ndio tukutana nao tukaenda tukatengeneza timu yetu ya Lipuli pale.
Omari Mswaki, sawa sawa. Shomari Abuchwaka, ndio ndio. Kwa 9 na 10 ilikuwa ni wewe na Joseph Kaniki Golota.
Kwa namba 9 mimi, namba 10 Golota.
Kocha wenu alikuwa nani pale?
Alikuwa marehemu Omari Majimengi.
Omari Maji Mengi Mkwavi.
Ya.
Dai bwana, mmoja kati ya makocha wazuri sana tangu miaka ya 80 namkumbuka huyo.
Alikuwa kocha bora kabisa.
Amemfundisha hata sawa sawa sawa.
Ya.
Na hebu niambie Lipuli yenu ile baada ya kukaa sasa mmeshachanganya kikipangwa kile kikosi 1 mpaka 11 ilikuwa inakaaje?
Sisi tulikuwa
Golini
golini alikuwa anacheza, alikuwa mtu mmoja anaitwa Ivo Ngitu.
Ivo Ngitu, sawa, Ivon Ngitu.
Ivo Ngitu.
Sawa sawa.
Namba 2 alikuwa anacheza Kesi Chombo.
Kesi Chombo.
Namba 3 Kuna mtu mmoja anaitwa Kamba Nyuma, alikuwa anacheza Kamba Nyuma.
Kamba nyuma sio kamba rufo.
Kamba Nyuma. Namba 4 alikuwa anacheza au alikuwa anacheza Makuka, Sambode Makuka sasa hivi mwamuzi kwa Iringa pale.
Mwamuzi. Okay.
Namba 4 alikuwa anacheza, kuna mtu mmoja anaitwa muda mrefu kidogo, ni muda mrefu maana huwezi kuwakumbuka wote.
Sawa sawa, twende 4 5 mkumbuki.
Namba 5 na bado wengi sana, na wengi Mwenyezi Mungu ametangulia mbele ya haki.
6 7 8
Namba 8 alikuwa Shomari Abuchwaka, namba 9 mimi, 10 Kaniki, 11 Mswaki.
11 Omari Mswaki.
Yeah.
Balaa balaa. Nakumbuka mwaka 98 Yanga wametoka wamefuzu ligi ya mabingwa Afrika, walikuja kule, walitoka kwenye mechi fulani hivi ya michuano ya Afrika, wakaja kule Iringa kama wanakuja kuchukua point ili pia anataka kushuka daraja, wakachezea kimoja Shomari Abuchwaka.
Yeah. Alifunga Shomari Abuchwaka.
Hiyo mechi hebu nikumbushe hiyo mechi.
Hiyo mechi Yanga walikuja pale, unajua ni timu kubwa, kwa walikuja pale, sisi tukaenda kufichwa. Unajua nashangaa mpira saa hizi timu kubwa hizi watu wanaona za kawaida, lakini ni timu kubwa, sisi tukaenda kufichwa ndani kabisa huko. Tumekuja pale, tumeenda kwa Mkwawa Kihesa huko ndani ndani huko.
Wapi ndani wapi?
Tumefichwa kule kama mwezi mzima tunakuja kucheza na Yanga.
Hiyo ligi ya wakati ule ilikuwaje? Ama kuna mechi mlikuwa mnakaa kule lakini mnasema tuna mechi na Yanga, mnakaa mnacheza mnarudi?
Kulikuwa kuna mechi ambazo unajua kabisa unakutana na watu wanaojua mpira, unakutana na watu ambao mpira kwao yani ni timu ambazo ni hatari.
Aha.
Kwa hiyo sisi tulikuwa bado hatujawa ile kwamba lazima upambane, kwamba yule unaenda kukutana naye nani unakula nyingi. Sasa na wao wakija, ukikaa kwanza unaanza kumwangalia mchezaji, unakutana na kama marehemu Saidi, kuta Mwanamtwa, lazima huyu bwana huyu na wewe upo kijijini.
Marehemu Saidi Mwamba Kizota. Mtaweza kweli?
Lakini tulipambana na cross, nafikiri nilipiga mimi Abuchwaka, Yanga hawakuamini, wanatoka pale hawakuamini.
Akaweka. Okay. Ukawa mfalme fulani pale Iringa. Lakini mwishowe
Pale nilikuwa mfalme kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Mimi nafikiri mpira niliweka kama kazi toka mdogo. Nilikuwa nafanya kazi na ndio maana sijadumu kukaa, nimedumu kukaa Yanga tu, lakini sijadumu kukaa mikoani kwa sababu nilikuwa na lengo.
Ndiyo, ndiyo. Sasa uliondokaje pale Lipuli?
Alipuli niliondoka baada ya wao, tulishindana, tulivyoshindana Majimaji wakaja,
Na timu ilishuka lakini.
haikushuka.
Okay, ilishuka ilikuwa tu ilisuasua.
Haikushuka ilisuasua. Mimi nikaondoka nikaenda Majimaji, Majimaji sikumaliza msimu. Yanga
Majimaji, kocha gani ambaye alikupokea pale?
Majimaji kocha aliyenipokea alikuwa ni Peter Mwina.
Sio marehemu Zoe 7000.
Hapana, mimi yule sija, wakati nimeshatoka yeye ndo akarudi kule. Kwa sababu alikuwepo, mimi nilikuwa sijafika, akatoka.
Akaondoka. Ndio, akaja Simba.
Yes, mimi nikawa kule, mimi natoka kule, yeye akarudi kule.
Aha. Sawa sawa, Peter Mwina. Na wachezaji ambao uliwakuta pale Majimaji?
Wachezaji niliowakuta pale kina Omar Hussein, kina Omar Hussein, kina Boimanda, alafu Steven Mapunda alikuwa ashaondoka.
Ndio. Steven Mapunda.
Yeye alikuwa amekuja Simba. Yeye alikuwa ameshaondoka.
Wewe kama umeingia mwaka 99 mlicheza naye kidogo pale.
Yeye wakati yeye ameondoka kama mwezi wa 4 au wa 5, mimi nimeondoka mwezi wa 9.
Ndio, mmecheza naye kidogo lakini.
Kidogo sana.
Ndio hivyo hivyo.
Cheza naye kidogo sana.
Sawa sawa. Na Majimaji ilikuwa ina historia ya kuwa na wachezaji wazuri, haijalishi wakati gani.
Ya, hiyo.
Unaweza ukatukumbusha baadhi ya nyota wengine ambao ulidumu nao kwenye msimu wa mwaka 2000 pale?
Mimi pale sijakaa ile, yani nikawa mimi uzuri nilikuwa na focus tu mbele, nilikuwa si.
Lakini ulicheza ukang'ara, watu wakuona. Unaweza ukatukumbusha moja ya mechi ambayo Majimaji ulicheza kiwango kizuri sana ni ipi?
Nilicheza mechi ya Majimaji ambayo nilicheza vizuri ilikuwa na mechi na Simba kule.
Kule hapa ukawaweka.
Hapana, nilitoa assist na nilitoa assist kwa
Kwa nani?
Unajua wachezaji ni muda mrefu, unaona.
Siku zimeenda.
Lakini tulifungwa 2-1, lakini niliassist mimi, na nilivyotoka pale nafikiri mechi ile ndio ilinifanya nikachaguliwa national team under 20.
Sawa sawa. Under 20.
Yeah.
Sawa sawa. Na baada ya msimu mmoja tu wakicheza Majimaji ukatua Yanga. Wao Yanga walikuonaje? Uliwavutia wapi mpaka
Niliwavutia, nafikiri ile mechi ya Simba ndio ilifanya vile vitu, kwa sababu pale nilitoka kwenda national team na Yanga walikuja walinifuatilia national team, kwa hiyo walikuja kunichukua wakati niko national team.
Umetuambia Yanga miaka wakati uko Lipuli uko unajua Simba na Yanga ni timu kubwa. Hatimaye unakwenda kwenye timu kubwa. Unawakumbuka wachezaji uliowakuta pale Yanga?
Nawakumbuka ni wengi, nawakumbuka kina Marehemu Saidi Mwamba, kina Mwanamtwa, Edibili, Sekilojo Chambua, Marehemu Tigana, Peter Manyika, Chachala Muya, wengi nimewakuta kaka zangu pale wameniongoza.
Na ulioingia nao?
Nilioingia nao nilikuwa mimi, alikuwa Mengi Matunda, Yaya Isa, Waziri Maazi, alafu Azizi Anta, Abdulkadir alinikuta.
Abdul Kadir Muhammad alikukuta Tashi.
Yes, alinikuta. Nafikiri sisi tuliingia kama watu 7 hivi ambao niliingia nao mimi.
Sana Azizi Anta, si ndio? Sawa, kilikuwa ni kikosi chenye mseto mzuri wa Kongo kama uliwataja na nyinyi ambao mlikuwa mnachipukia. Mwisho wa siku ilikuchukua muda gani wewe kupata namba kuanza kwenye timu?
Uzuri kwamba
Maana Mohamed Hussein hukumkuta.
nilimkuta.
Ulimkuta ndo alikuwa anaondoka ondoka na alikuwa anaenda Uarabuni.
Wale wote walikuwa ndoa na
Na ndo wale walikuwa double striker tayari marehemu Saidi beki. Kwa hiyo pale mbele kwa anachezaga Idi Moshi.
alikuwa anacheza Edibili, Mohamed, Idi Moshi nimemkuta, yes.
Ildefonso Mlima alikuwa ameshaondoka.
Alikuwa ameondoka.
Ndio, ndio. Lakini bado ile timu ilikuwa ina watu pale mbele. Ilikuchukua muda gani wewe kupata nafasi ya kuingia kucheza?
Ilikuwa ina watu, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilifika pale, nilipofika pale walinikubali kwanza mazoezini kwamba huyu mtoto, wakati nasajiliwa pale nafikiri alikuwepo Mkwasa.
Kocha alikuwa nani ambaye alikusajili Yanga? Charles Boniface Mkwasa. Sio Raul Shungu?
Kama hapana, Shungu alinikuta.
Alikukuta.
Yes. Kama sio Mkwasa basi
Wake pale sio Shungu alikupokea Shungu afu baadaye akaondoka. Yule Mkwasa pale aliletwa kama meneja, aliletwa maalum, aliletwa kwa mpango mkakati wa kumuondoa Shungu, alitolewa Coast.
yes. Hapana, mimi hajani manage, hakuni manage mimi, alikuwa mwalimu wangu.
Mwalimu wako.
Yes.
Sasa mimi ndakukumbusha.
Ndio.
Mkwasa alikuwa ni kocha wa Coast ya kina Waziri Maadhi ile. Si ndio? Kocha Shungu. Sasa Yanga wanaona kama vile uwezo wa Shungu umegota, yani hauwezi kushuka, hauwezi kupanda. Watu wakasema duru zao, bwana hapa aje master. Anakuja vipi? Master aliletwa kwa cheo fulani hivi. Ni siku nikiwa na master nitamuuliza hilo swali. Aliletwa kwa cheo fulani, lakini Shungu akashtukia ile akasema huyu kaletwa kuniondoa huyu.
Sasa ile sisi tulikuwa, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa bado mdogo, vitu kama vile kwangu vilikuwa mimi moja kwa moja
Ndio. Sawa, lakini kocha alikupokea alikuwa ni Shungu nadhani na Minziro.
nafikiri kitu kama hicho. Lakini kuanza kucheza nafikiri mimi aliyenipa kitu kikubwa alikuwa ni Mkwasa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Uliingia pale Yanga ukiwa kama mshambuliaji. Lakini baada ya muda tu ukaulizwa ukawekwa kwenye nafasi ya ulinzi. Nini kilisababisha mabadiliko haya?
Labda jambo ambalo watu wengi wanajiuliza ni kitu kimoja ambacho kwanza mimi nilikuwa naupenda mpira na nilikuwa nafanya kama ni kazi, na walimu walinikubali kila position nitakayocheza, kila mmoja anasema nicheze pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hii kubadilishwa ilikuwa tupo Tabora, tumetoka Mwanza tunaenda Tabora, mafurubeki wakawa wanaumwa.
Ndio. Kiananyo alikuwa wakati huo?
Alikuwa Jafari Abasi, alikuwa Jafari, alikuwa nani yuko toka Simba kaja Yanga, nani Kombo.
Kule Abubakar Kombo.
Yes.
Oh, sawa sawa.
Wakawa naumwa na mwalimu alikuwa Mkwasa na Minziro.
Sawa sawa Minziro.
Walivyokuja wakaangalia nani anaweza kucheza hapa, wakani train kama siku mbili, wakaniweka na akili kidogo, nikacheza. Mwalimu akasema huyu asitoke tena
Aendelee hapa hapa.
hapa hapa. Sasa akaja mwalimu mwingine naye akaona mimi pale hapa nifai, akaniweka katikati, nikacheza katikati, namba 5, namba 4.
Sawa sawa. Namba ngapi?
Ndio.
Akija mwalimu mwingine naye anasema cheza hapa, hapa panakufaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa muda wote niko fiti kwa ajili ya kucheza mpira eneo lolote.
Sawa, kama beki wa kulia ukawa hadi nahodha wa Yanga, ukadumu hadi mwaka 2011. Sasa hebu tupe simulizi ya miaka yako 11 pale Yanga, ilikuwa ya namna gani?
Nafikiri maisha yanatakiwa kuyaheshimu na sehemu yoyote, na wewe mtangazaji uko kazini hapa, ukiheshimu kazi nafikiri utafanya kazi mpaka baadaye mwenyewe utasema ngoja upumzike. Nafikiri ni nidhamu na utashi na kukaa na watu vizuri na uongozi na kufanya kazi yao vile wanavyotaka wao. Na mimi pale nimeondoka kwa kuomba mwenyewe kwamba naomba nipumzike, lakini nilikuwa na uwezo wa kuendelea kucheza.
Sawa sawa. Na katika walimu uliofanya nao pale kazi Jangwani pale, umefanya kazi na Roy Shungu, umefanya kazi na Charles Boniface Mkwasa, umefanya kazi na Jean Polycarpe Bonganya, umefanya kazi na marehemu Sila Saidi Mzirai, umefanya kazi na Kenny Mwaisabula, umefanya kazi walimu wengi sana.
Nzilo.
Mwalimu yupi ambaye wewe hautamsahau? Umefanya kazi mpaka na Micho wewe, si ndio?
Yeah.
Na ule Profesa Kondich, Papich.
Kondichi, Papichi. Yeah. Nafikiri walimu wote siwezi kuwasahau kwa sababu sawa wanatofautiana, lakini kuna walimu ambao kwa mfano Mwaisabula, Mkwasa, alafu Minziro. Kuna walimu walikuwa wananipa, na uzuri wake kwa sababu gani ni wameanza kunipa vile vitu toka mdogo, na uzuri nimekuja tena wengine nimekutana nao national team.
Toka mdogo.
Kwa hiyo nikawa na faida ambayo na faida, na faida na faida. Na kitu kingine nimeanza kuwa mwalimu, nimekuja tena kukutana na baba yangu ambaye amenipa faida kichwani. Kwa hiyo napata faida juu ya faida.
Sawa sawa. Umesema ilifika wakati ukaamua kuomba mwenyewe kuondoka Yanga. Ni kweli, kwa sababu umri ambao wewe ulistaafu ni umri ambao watu wengi walikuwa wanaendelea kucheza. Sababu zipi zilikufanya wewe ukaikinai Yanga?
Sikuikinai, ila nilichoka, nilikuwa natumika sana.
Ndio kukinai kwenyewe huko.
Nilichoka, nilikuwa natumika kwa sababu nilikuwa natumika naweza kwa wiki nikacheza hata mechi 4. Sasa unacheza under 20, unacheza Yanga, unaambia senior tena kuna mechi. Sasa unaweza ukatumika kwa muda mrefu alafu na hapo bado unatakiwa kutrain. Sasa nikaona, na ndio maana mwili wangu mimi mpaka sasa hivi na uwezo wa kucheza mpira, lakini sihitaji tena mashindano zaidi ya kwenda kusoma.
Pamoja na maelezo yako hayo kwamba ulichoka ukaamua kupumzika, lakini ukarudi tena ukacheza Moro United na Majimaji hadi 2018 ulipo staafu rasmi soka. Tuamini vipi kwamba ulichoka ama kuna kitu kilikuchosha pale Yanga?
Unajua sio kuchoka wala kuchoshwa. Mimi nina mtaji wa watu, rasilimali watu. Kwa hiyo mtu akikuheshimu na kukuomba kwamba njoo tufanye kitu fulani. Kwa hiyo watu wale nilikuwa naishi nao vizuri, wakaniambia njoo tusaidiane. Kweli tukaenda tukasaidiana, tukapandisha timu, lakini still bado nikawaambia, niliwaomba ni mimi nataka kupumzika. Kwa hiyo na wao nilivyofanya kile kitu kikakubalika, nikawaomba nikapumzika.
Sawa, umecheza na under 20 pia, timu ya vijana kama ulivyosema, na timu ya vijana ilikuwa madhubuti kweli kweli. Nakumbuka kuna mechi moja ulifanya vitu vya ajabu Shamrabedi pale Arusha. Kwanza ulikuwa tutafika huko, ulifungiwa, ukafunguliwa maalum kwa ajili ya hiyo mechi, na au kumwangusha waziri aliyekuruhusu, waziri alikuwa waziri ukaenda ukaweka mbili pale na Burundi, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie, pamoja na under 20 umecheza na timu ya taifa wakubwa, una kumbukumbu gani nzuri ukiwa umevaa jezi ya nchi yako? Sema, that's my memory.
Kumbukumbu ziko nyingi kidogo, na unajua
Kwa uchache zitaje.
ukishavaa ile jezi kwanza, lazima kwanza uwe proud kama mchezaji. Unajua ni sehemu ya mwisho kwamba ukishafika pale wewe tayari ni mkubwa kwenye mpira. Kwa hiyo kitu kama kile wachezaji wetu watakiwa wajue ile ni jezi kubwa sana kuliko jezi ya klabu. Kwa hiyo mechi ambayo naikumbuka sana ni hiyo umeitaja hiyo, ambayo watu wengi walikuwa wamefungua masikio na macho kwamba waangalie huyu mtu kafungiwa, kumbe hawajui mimi nilikuwa na train huko. Siku hiyo nimepanda basi natoka hapa naenda Arusha, mechi kesho, Watu wakawa kama wameandaa kitu fulani, kumbe mimi nilikuwa na train huko.
Mm.
Fika pale natia mbili, watu wamebeba juu juu.
Mm.
Akasema afunguliwe moja kwa moja. Nakuja huku Yanga tena nafunga.
Mm. Yanga ukafunga kwenye mechi gani?
Yeah, ilikuwa mechi na
Siku nyingi zimepita.
Moro. Nafikiri na Moro United.
Na Moro, sawa. Na Moro wakati ulikuwa moto moto kweli.
Yeah.
Kwa ujumla miaka 16 ya kucheza soka ya Tanzania, kwako umevuna nini? Labda wasema mimi nimecheza mpira, niliacha mambo yote nikacheza mpira, nimevuna hiki.
Hilo kwanza la kumshukuru Mungu kwamba nilifanya kazi na naendelea kufanya kazi. Vitu nilivyovuna ni vingi, ni vingi sana, na ndio maana mpira nitauheshimu kwa sababu kwanza umenipa jina, umenitengenezea rasilimali watu na mali ambazo zipo, watoto wangu wanasoma shule bila mimi mwenyewe kuhangaika.
Mm. Mm.
Nishawatengenezea maisha yao na vitu vingine vinaenda, biashara zinaenda. Lakini ni mpira. Mpira kwani nitauheshimu sana.
Mm. Mm-hmm. Sawa sawa. Mikasa ya kufungiwa ilikuandama pia. Ulikuwa unaripotiwa matukio ya ugomvi wewe bwana. Ulituhumiwa kupiga paka waandishi wa habari.
Ile
Sio mara moja tena.
mimi nafikiri kwa kumbukumbu yangu nimefungiwa mara moja tu.
Mara moja. Ndio.
Na sijui kama yupo yule mara moja tu.
Kufungiwa mara moja. Ndio, lakini kupiga waandishi wa tuhuma za kupiga waandishi wa habari zaidi ya mara moja.
Ni mara moja tu. Na mtu mwenyewe ni sijui yupo mpole, mpole si mpole.
Tuhuma. Yupo, kwa nini asiwepo?
Yupo mpole, somebody mpole.
Peter Mwendapole.
Yeah, na pole. Sijawahi
Hakuna mwandishi wa kike mwingine ulimleta tata fulani, mwandishi wa kike mwingine.
hapana. Hapana. Sijawahi kufanya hicho kitu.
Mm.
Na kama kuna mwandishi yoyote mwahi kumfanyia hicho kitu, hapana.
Ni ujana, hata sisi tuna matukio yetu ya ujana.
Hapana. Yaani hata kama hata ujana mimi na kumbukumbu sana.
Ndiyo, ndio.
Yaani kwenye maisha.
Okay, sawa. Hii ulifungiwa kwa sababu gani?
Tulikwazana na ilikuwa mechi ya Yanga na Simba.
Mm.
Ilikuwa ni Tusker, yes.
Ndio, ndio.
Tusker. Nafikiri rais alikuwa Mwinyi.
Ndio. Ndio, ikoaje?
Tulifungwa pale goli 4.
Ndio.
Sasa kipindi alikuwa kocha alikuwa
Alikuwa nani? Jack Chamangwana.
yes, alikuwa marehemu Jaki.
Mm.
Kwa hiyo yule mwandishi, yani unajua ni jazba, umefungwa alafu mtu analazimisha kukuhoji. Sasa
Mm.
katokea tafulani, lakini tukakaa na nikamtafuta, tukakaa chini. Unajua ni
Wewe ulikuwa kapteni wa Yanga wakati huo?
hapana, mimi nilikuwa bado.
Kwa nini alikuchagua wewe?
Unajua mwandishi kwenye movement ya watu pale, yani yeye alikuja moja kwa moja kwangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi kila nikikataa akawa kama na force, wakati mimi sio captain, alafu mimi bado nilikuwa bado mdogo.
Mm-hmm. Mm. Mdogo mdogo.
Sasa vile vitu kweli nilivijutia na nipiga kibao tu.
Ukampa hapa kati chembe kidevu. Ulipiga kibao.
Lakini tulikaa nikamtafuta tena, kumbe ndugu yangu mtu wa Iringa mwenzangu, umeona.
Wa Iringa mkaombana msamaha yakaisha.
Nikamtafuta tukakaa, bwana brother nisamehe, akaisha.
Mm. Aha, sawa sawa. Na ndio ukafungiwa kwa sababu hiyo.
Nilifungiwa kwa sababu hiyo.
Mm-hmm. Lakini baadaye ukafunguliwa kwa ajili ya mechi ya under 20 na Burundi.
Under 20 years na Burundi.
Sawa sawa. Mbuna kwa sasa hivi unafanya nini sasa baada ya kustaafu soka?
Sasa hivi nipo ni mwalimu wa under 20 ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Nipo under 20 na under 17.
Ndio, ndio.
Niko na wenzangu tunasaidiana pale kukuza vijana.
Mm. Kuna wakati ulirudishwa kwenye kikosi cha kwanza kama kit manager, lakini baadaye tena ukaondolewa. Ilikuwaje?
Ile pale nafikiri nilienda pale kwa ajili ya kukaa. Unajua ukishakuwa na mtu ambaye mkubwa kidogo kwenye mpira, kwa hiyo nilikaa ile, nilikuwa kama nani tu, niliegama kwa ajili ya kuwapa kidogo material wanangu pale.
Mm. Mm-hmm, sawa sawa. Mbuna, hebu niambie, umecheza mpira kwanza kama striker, ulikuwa unafunga sana, ulikuwa mfungaji mzuri sana. Na haya mimi sijasimuliwa, nimeona. Unafahamu bwana, wakati mko under 20 brother yenu alikuwa anakuja sana kuripoti habari zenu, ku encourage.
Sawa sawa.
Nadhani mimi nilikuwa nafanya hivyo kiasi kikubwa sana.
Sahihi. Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo nimekuona, sijahadithiwa.
Ni sahihi.
Hebu niambie, ukiwatazama wachezaji wa kizazi cha sasa Ni mtu gani, mshambuliaji gani Mtanzania unasema huyu bwana taifa likiweka jicho atakuja kuwa mfungaji mahiri sana baadaye?
Unajua wachezaji wetu hawa hasa hawa wa sasa hivi wa Kitanzania hawa wachezaji sio kama hawapo, wapo. Lakini ubaya wetu sisi ni kitu kimoja tu, kutokujitambua basi.
Kuto kujitambua.
Kwa sababu ukishaingia kwenye hizi timu karibu tatu, ukienda pale ukishakuta kuna 2000 3000 una relax.
Simba, Yanga, Azam.
Wakati pale natakiwa upush upate ile 2000 zaidi. Lakini wapo wachezaji ambao wanaweza sana mpira sana. Lakini sasa je, tunajitambua? Je, tunaelekea wapi? Na mwanzo hapa nikurudishe nyuma.
Hivi siku hizi hizi roadwork Coco Beach bado zipo, wachezaji wanafanya?
Hakuna, hakuna.
Au kwa sababu ya gym, labda gym zimepunguza ma roadwork.
Sasa na jimu, unajua kuna kitu kimoja. Mwalimu anataka wewe upate kitu fulani.
Anyway, twende kwenye swali letu la msingi. Pamoja na mapungufu yaliyopo na vyote, yupo unasema angalau huyu ni mfungaji mzuri, mshambuliaji mzuri.
Ndio. Mchezaji wa Kitanzania.
Mtanzania.
Kuna mtu mmoja anaitwa Adamu
Adamu Adamu wa JKT. Ndio, ndio.
Adamu Adamu ni striker mzuri, lakini inatakiwa ajitambue kwamba mimi ni striker, ni bora.
Ajitambue. Sawa sawa.
Yaani inatakiwa kwanza wewe mwenyewe useme mimi ni bora, na kila unachokifanya kwamba nafanya mechi hii natakiwa nifunge, nifanye hivi, nifanye hivi.
Ndio. Sawa sawa. Na huyo ni mmoja kati ya mastraika wetu waliopo huko Kameruni. Sasa umecheza pia kama mlinzi wa katikati na pembeni. Ukitazama walinzi wa sasa hivi ni mlinzi yupi unasema ah, huyu bwana mimi ndo beki wangu?
Wa pembeni.
Huyo beki yoyote tu, kwa sababu umecheza na beki ya katikati pia. Beki anayekuvutia unasema huyu beki kweli kweli.
Wako karibu wawili watatu, kina Shomari na kuna huyu mtoto nani anakuja vizuri saizi, nani Yasini, alafu kuna huyu wa Simba tena nani wa kushoto huyu ambaye hajaenda na Shabalala.
Ni wataje? Kapombe. Nani huyo? Yasin Mustafa. Wa kushoto Shabalala.
Kuna huyu mdogo wa Yanga nani aka kadogodogo aka kanacheza Kibwana, wale wanakuja vizuri.
Kibwana Shomari. Kwa Shomari wote wanakuvutia.
Wanakuja vizuri wote.
Sawa sawa.